Ni maisha yaliyofungwa na principles, kanuni. Na niliwaambia hivi, kanuni zikizingatiwa zikafuatwa kiusahihi, mhusika hana mashaka na matokeo. Haleluya. Narudia tena, maisha kwa kuwa ni kanuni, ni kanuni. Kama mhusika akipatia kanuni, akazizingatia kanuni, kwa kawaida hatuna mashaka na matokeo hata kabla hatujayaona. Nasema hivi, na kama mhusika anayezifuata zile kanuni, anayetaka kuishi kwenye eneo fulani kwa namna fulani, kwa kufuata taratibu fulani, akizingatia zile, hatuna mashaka na matokeo hata kama hatujayaona bado. Hata kwenda jehanamu ni kanuni, ila kanuni za kwenda jehanamu ni rahisi sana. Cheki mwenzako, mwambie unazifahamu. Kanuni ya kwenda jehanamu ni rahisi kweli, iko namna hii: ni kukosea kanuni za kwenda mbinguni. Yaani ukikosea tu kanuni za kwenda mbinguni, kanuni ya jehanamu inaingilia kati, sawa sawa na nuru na giza. Hivi ulishawahi kusikia giza na nuru vinazungumza kwamba sasa nipishe kidogo? Vinaelewa utaratibu. Kanuni ya giza kutawala ni nuru aondoke, na kanuni ya giza kuondoka nuru aje. Hizo ni kanuni. Kwa hatuhitaji kuliita giza, linaelewa taratibu kwamba kama nuru hayupo mimi natakiwa niwepo. Ni automatic. Kwa uwezo ukakaa unatafuta giza. Ukitaka giza nenda ondoa nuru. Mwambie mwenzako ukitaka giza ondoa nuru. Na ukitaka nuru ondoa giza. Kanuni hizi zinaelewana na zinaeleweka. Na kwenda mbinguni ni swala la kanuni. Ukifahamu kanuni haupati shida. Haupati shida kwa sababu kanuni za kuingia mbinguni zinaeleweka. Sasa nilisema kanuni zikizingatiwa na mhusika akipatia kanuni, hata kama matokeo hatujayaona, hatuna mashaka nayo matokeo, kwa sababu mchakato unaeleweka kwamba huu mchakato huu unaelekea kuzaa kitu fulani. Na imani ni swala la kikanuni. Na walokole wengi wanafikiri imani ni kufumba macho na kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unaweza ukarukaruka kanuni kama hujazingatia, no results. Hamjambo. Kanuni ni kitu muhimu sana kwenye maisha. Hamjambo. Mcheki mwenzako, mwambie hata kwenye maisha yako binafsi ukitaka kuwa tofauti jiwekee kanuni na principles zako binafsi za maisha. Unajua watu wengine wanaishi kiovyo ovyo tu. Kila mtu anaweza akaingia kwenye maisha yako. Mcheki mwenzako, mwambie lazima uchague nini unataka nini hutaki, alafu utangaze. Sema hivi, usipochagua utachaguliwa. Na usipoamua watu watakuamulia. Kweli si kweli? Yaani kama ukakata mimi siamui, watakuamulia na watakuseti. Usipojipanga watakupanga. Kama hujapanga maisha yako yaweje, watu watakupanga. Hamjaona watu ambao wanapangwa hata namna ya kuamka na namna ya hata chakula. Kama niliwaambieni tu ukweli, hata kama mtakwazika kidogo. Kama huwezi kutafuta chakula chako mwenyewe, utalishwa hata usivyovitaka. Yaani kama hujajipanga kwenye maisha, watakupanga. Na wanaweza kukupanga vyovyote wanavyotaka, kwa sababu wewe huna mipango. Na mtu ambaye hapangi tayari alishapanga kufeli, kushindwa. Kwa kushindwa ni mpango ambao uko kwenye ufahamu. Ila watu hawatangazi, mimi nimetangaza kushindwa, mimi nimeshashindwa. Tutauona mpango wa kushindwa kwenye vile unavyovifanya. Sababu vitaleta matokeo ya kushindwa. Kwa nini nazungumza haya? Ni ili nikusaidie ujipange. Kwenye maisha lazima ujipange, na maisha ni kanuni na principles. Upange kanuni za maisha yako kwamba hiki nataka, hiki sitaki, na uambie watu ili waheshimu Kanuni zako na taratibu zako. Tuna vijana wengi leo mitaani. Kweli si kweli? Tuna vijana wengi mitaani. Badala ya kujipanga wamepangwa. Wamepangwa. Kwa nini wamepangwa? Hawakujipanga. Watu wakawapanga. Kama maisha yako hautayawekea kanuni na taratibu na ukazisimamia, ni rahisi kuwa vyovyote watu wanavyotaka uwe. Mcheki mwenzako, mwambie hivi, kwa kuna hili nalisema sana na narudia tena. Mcheki mwenzako, mwambie hivi, wewe ni wewe. Naomba mtizame usoni, mwambie hivi, wewe kweli ni wewe? Unamtizama huyo ni yeye huyo. Ndiye mwenyewe. Ni kweli wewe ni wewe? Sio kweli. Hapa tuna watu ambao sio wao. Mnabisha. Asilimia kubwa ya watu tulionao leo duniani sio wao. Hata kanisani tuna watu ambao sio wenyewe. Tuna waimbaji ambao sio wao. Tuna wahubiri ambao sio wao. Tuna watu ambao sio wao kabisa. Ndio nakuuliza, hivi wewe ni wewe? Asilimia kubwa tuna watu sio wenyewe. Wameshapangwa. Kapangwa kimavazi, kapangwa kimnyoo, kapangwa kisuruali ashoneje, kapangwa hata lipstick kwani za kweli? Wadada, ili kusababisha mzae mawigi nini? Cheki mwenzako kwamba usipojipanga, usipoamua watakuamulia. Hata mavazi, asilimia kubwa sio, eti kuta mtu kavaa sio yeye. Mwingine moyoni atani Diamond. Yaani mwingine amevaa nataka kufanana kama fulani, mchezaji fulani hivi, kwa anatokea kama fulani. Mwingine hapa unakuta wengine wanasema mimi ni Messi. Messi mwenyewe hata kabila lake hulijui wala, ila akakupanga. Kwa wewe ni fulani. Mambo mengine hapa anasema mimi Samia. Kisa tu amesikia Samia ni rais, asema sasa wanawake tunaweza. Wewe unaweza vipi? Mcheke mwenzako mwambie umepangwa. Kuna watu wamepangwa kabisa. Yaani anaishi. Wewe ni nani? Hivi wewe ni wewe? Ni muhimu tukaweka kanuni kama wana wa Mungu kwamba sisi ni mimi ni. Jijue wewe ni nani. Naishi vile ambavyo umejijua. Kwa lugha nyepesi, jikubali vile Mungu alivyokuumba. Halafu jitafutie upekee wako ili uwe wewe. Nje ya hapo utayumba kwenye maisha na unaweza ukaleta shida hata kwenye jamii. Jiwekee kanuni na taratibu ambazo zinakutofautisha na wengine. Wengi wameingia kwenye kufanya mambo ambayo si sawa sawa kwa sababu sio wao. Na mjambo pia katika hili naomba niseme hivi. Mwaka mmoja ni mwaka 99, nakumbuka kama sio 2000, kati ya miaka miwili. Wakati nipo nafundisha shule moja, nikakutana na kabinti fulani, ni binti alikuwa form 3 nakumbuka, ni mfupi. Sasa kila siku alikuwa anagombana na mwalimu wa nidhamu kwa sababu anavaa visketi viko hapo vifupi. Mwalimu amepiga habadiliki, kila wakimwambia ni shida, amevaa vifupi. Sasa nikamuita ili nimuulize, mcheke mwenzako mwambie usimshangae mtu alivyo, yamkini sio yeye, kapangwa. Kwa unahangaika na mtu kumbe sio mwenyewe. Ukimpata mwenyewe unaweza kumsaidia. Kwa ili nikusaidie lazima nikupate. Unaweza ukahangaika na mtu kumbe sio yeye.
Sasa nikamuita yule binti nikamuuliza, hebu kaa hapa. Ingia ofisini kwangu, nikamweka hapa. Nikamwambia, hebu nieleze. Kila siku unachapwa na walimu vinguo vifupi. Kwa nini? Hebu niambie. Kama sikuadhibu, nataka nijue. Hii kesi hii itaisha lini? Wanachapa kesho kata. Mara wafumue pindo, mara kaka akaona nikipinda wanafumua. Akaamua sasa hata ukifumua hakuna kapindo, ni kadogo ili endelee. Kumbe tatizo sio yeye. Nilipomuuliza alichoniambia nakumbuka mpaka leo. Akaniambia, sawa mwalimu, wananiambia mimi ni mfupi, nikivaa nguo ndefu sipendezi. Ndicho alichoniambia. Nikamwambia, nani hao? Akasema, yani wananiambia mfupi akivaa nguo fupi ndio ana mvuto. Kwa anaishi kwa wazo la mtu, sio yeye. Walipomwambia tu nguo fupi zinapendeza watu wafupi, kwa hiyo vaa fupi. Na akivaa anasubiri ambe, umependeza. Kwa anaishi vile vinguo sio yeye, ni mtu kambandika wazo, anaishi kwenye wazo la mtu kwamba ili upendeze vaa nguo fupi. Muulize mwenzako, vipi wewe ni nani? Unatembea na wazo la nani? Tutarajie wewe kuwa nani? Utaishia kuwa kama fulani tu. Mwambie utaishia kuwa kama fulani yule yule ambaye ameijaza akili yako. Utakuwa fulani na sio wewe. Ili uwe wewe lazima uweke misingi. Mimi nilivyo mimi ni mimi. Sawa? Yaani mimi niliamua kuwa mimi tangu zamani. Hata kabla sijaokoka nilitangaza kwamba mimi ni mimi. Nikamwambia baba yangu, baba, mimi ni mimi, sitafanana na wewe. Kitu ambacho baba alichanganyikiwa. Nikamwambia sitafanana na wewe na sitaishi kama wewe. So, kwani vipi? Kama nataka kuwa mimi. Ukinielewa hapa unaweza ukainuka ukawa wewe. Hata kiroho ukawa wewe. Yaani nikamwambia baba, sitakuwa kama wewe na sitaishi kama wewe, nitaishi kama mimi. Na nitakuwa na familia sio kama yako, nitakuwa na familia ya kwangu. Mzee, na wakati naongea ndugu zangu wako pale. Wapo. Mama yupo, wananisikia. Kwa kila siku nikifika pale nyumbani, mimi si kama wao, mimi ni kama mimi. Kwa nikizungumza nazungumza kama, nikiamua naamua kama, na nimekuwa mimi mpaka leo, na kesho nitakuwa mimi, sitakuwa wewe, na wewe hutakuwa mimi. Ila naweza nikachukua wazo lako lenye faida nikachanganya na kwangu nikaboresha maisha yangu. Kawaida masomo yetu ni masomo ya kufungua ufahamu. Kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu lazima ujijue. Ni Mungu sio mfananie mwingine. Kwa unaweza ukawa wewe hata mitaani. Unaweza ukawa wewe kazini. Unaweza ukawa wewe shuleni. Unaweza ukawa wewe popote utakapokuwa, ukawa wewe na ukawa wewe kwenye maeneo yote. Na ukainuka viwango vyako vikawa juu kwa sababu wewe ni wewe. Nitoe mfano sio mzuri sana. Sababu mwenyewe yuko hapa. Mwanangu Joshua, japo sijui kama nakumbuka. Na nalisema kwa sababu yupo pia. Siku moja tulikuwa tunatembea naye kwa mdogo. Huyu hapa. Simama kwa maana kila sababu huyu hapa nadhania ni huyu, kumbe ni wewe. Simama tu hapo. Yes, yes. Huyo ni mwanangu, testimony wewe. Sawa. Siku moja tulikuwa tunatembea naye. Anaweza sikumbuke. Tuko pale. Nakumbuka tulikuwa tunatembea barabarani, ni mdogo. Nafikiri ilikuwa kama sio darasa la ngapi, kama sio la 4 la ngapi.
Pale stendi ya kuingia pale zahanati, nakumbuka lile eneo tunatembea, nikamwambia neno hili, sipo tunaongea nini, lakini nakumbuka nilomwambia, nikamwambia mbingu na nchi ni vya Mungu, ni vya Baba yako wa mbinguni. Kwa sababu hiyo, wakati unasoma usifikirie utaishi wapi duniani, maana kote ni kwenu. Nikamwambia duniani kote ni kwa Baba yetu wa mbinguni. Kwa utakavyoishi, utaamua kuishi popote pale, una uhalali wa kuishi duniani popote, maana ni kwa Mungu wetu. Wewe kwenu wapi? Eh? Kwenu ni wapi? Hamjambo. Kwenu ni wapi nyie? Unaona ufahamu ulivyo mduni. Wewe kwenu? Sasa kwao ni mbinguni. Duniani unafanya nini? Mwambie mwenzako funguka. Funguka. Mtizame kabisa, mwambie funguka. Kwenu wapi? Tuache kusema mbinguni. Kwa sababu mbinguni nafanya mambo yawe kiroho zaidi. Hapa tunaongea tukiwa tuna miili hii. Kwetu ni wapi? Mungu alimwekea mipaka Adamu aishi wapi? Adamu alikuwa aishi mwisho wapi? Adamu aliambiwa aishi wapi? Eh? Mungu alipomuumba Adamu alimkabidhi eneo gani? Iko wapi? Kwa Adamu aliishia pale bustanini tu. Hamjasoma maandiko. Mwambie mwenzako funguka. Biblia inasema hivi. Mungu akasema na tuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu, akatawale wapi? Edeni. Mwambie haya sasa, mwambie mshamba huo. Adamu aliambiwa atawale wapi? Mungu alimuumba atawale bustani. Aliambiwa akae wapi? Atawale wapi? Sasa dunia ni wapi? Ni mbinguni. Lakini watu wamekaa, sisi kwetu Moshi, Arusha. Kwetu Chalinze. Kwetu Dar, kwetu Bukoba, kwetu hehehe. Muulize mwenzako, mwambie umejiwekea mipaka mwenyewe. Na ndio inayokusumbua hiyo. Mcheke, mwambie mipaka uliyojiwekea ndio maana unafanana na hiyo mipaka. Yaani pale ulipojifungia ni hivyo hivyo utaishi hivyo hivyo. Na utafanana na watu wa pale kwa sababu na wewe unaishia pale pale ulipoishia. Ndio maana sasa mimi nataka mtu akienda Dar es Salaam anajisifu, yaani mimi naenda Dar mjini. Hatupaswi kushangaa duniani, tunapaswa dunia itushangae kwamba tunaiweka chini ya miguu yetu. Tunaitawala, tunaiagiza itubariki. Sawa? Kwa kuwa tu wana wa Mungu, tunapaswa kujua yale ambayo tumekirimiwa na sisi ni nani. Usipojipanga watakupanga. Usipoamua watakuamulia. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maombi. Sio maombi. Eh? Sio maombi. Je, unaweza ukaomba alafu ukadunda kwenye maisha. Mwambie tunaweza ukaomba alafu pia maisha yakakudunda. Kwa nini? Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hapa niliwaambia siku moja, maarifa mimi nilisema ni taarifa, information. Kinachowasumbua watu Hawana taarifa za kutosha juu ya vile walivyo na Mungu alivyo na vile wanavyotakiwa wawe wakiwepo duniani. Kweli si kweli? Mwanafunzi anasoma yuko form 4. Ukimuuliza unataka kuwa nani? Kuwa daktari. Kakimbia physics, anataka na chemistry, anataka kuwa, anasoma Kiswahili, geography na history. Anataka kuwa, sio tatizo lake, kajifungia kwenye akili zisizoenda mbali. Sema watu wangu, anasema wanaangamia si kwa kukosa maombi, ni kwa kukosa maarifa. Na maarifa ni taarifa. Una taarifa gani juu ya maisha yako, juu ya kile unachokitaka, ili isije ukatudanganya kwamba nataka kuwa mwanasheria alafu unasoma PCB. Hao ni wanafunzi. Naomba niingie kwenye somo kidogo. Haya nakupa na kwa sababu nawaunganisha kwenye hoja kwamba usipojijua kwamba wewe ni nani, watu watakufanya vile wanavyotaka uwe. Unaweza ukawa mtu wa kituko, lakini sivyo Mungu alivyokusudia uwe, kwa sababu hukuwa na taarifa za kutosha. Mwambie mwenzako, kila ukikaa jitahidi kupata taarifa za kutosha juu yako na juu ya watu ambao unaishi nao. Mwambie uwe mtafiti na pia ruhusu watu wakutafiti. Kuna majamaa, yani ukimfuatilia tu kwamba unanifuatilia fuatilia nini? Ruhusu watu wakufuatilie ili wakusaidie. Hamnielewi maana mnanitazama kwa sura za ajabu ajabu. Sura zingine zenye maswali kwamba sasa hapa ndio inakuwaje. Hii inaitwa elimu ya ukuaji. Na tunakuza ufahamu. Nikwambia muombe hapa, mnashusha maombi acha. Hapa tuna waombaji wa kueleweka. Lakini wanachoombea, Mungu nisaidie nitoke. Mungu nichomoe kwenye hii hali. Mungu nipe fursa. Hayo mnayamudu. Fursa zingine hutakiwi kuomba. Cheki mwenzako mwambie si kila kitu tunakipata kwa maombi.
Si kila kitu tunakipata kwa maombi.
Mwambie usipunguze maombi ila ongeza taarifa.
Usipunguze maombi ila ongeza taarifa.
Na ongeza maarifa. Aha, hamjanielewa. Niwasaidie kidogo. Mambo mengine hayako mbinguni, hilo ufahamu. Na nilizungumza siku moja hata hapa nikamwambia ukiomba pesa mbinguni ni shida sana, maana hamna viwanda vya pesa mbinguni. Sawa? Sasa ili nisipate shida sana kuomba pesa kwa Mungu, natakiwa nifanyeje? Namba moja, nitafute kanuni za fedha. Fedha inapatikanaje? Kwa maombi. Hiyo ni namba moja. Ni kwa kufanya hiyo ni hatua ya kwanza. Kwamba ili upate pesa, angalia, na si kila kazi yenye pesa. Kwa lazima ili ukitaka pesa lazima ufanye kazi zenye pesa. Huwezi ukafanya kazi ambazo malipo yake ni asante alafu unasubiri pesa. Siku moja niligombana na mtu mmoja, sio mgomvi yule wa ngumi. Akaniambia Mungu atakulipa. Asante sana, Mungu akulipe. Hebu rudia kauli yako. Nikamwambia mkataba wangu hatukumshirikisha Mungu ndiye atakayehusika kunilipa. Wewe ndio unayewajibika kunilipa, maana nimefanya kazi. Hii kazi anayetakiwa nilipe ni wewe, sio Mungu. Masuala ya mimi na Mungu tutajuana mbinguni, wewe tumalizane. Ni kanuni hizo. Hatufanyi mambo ya Mungu ili tupate pesa. Mwanafunzi ukisoma, soma ili upate nini? Ukitaka unasoma ili upate nini? Alafu kazi ikupe nini? Ndio wewe unasoma hivyo. Asilimia kubwa tunasoma ili tupate kazi, na kazi tupe pesa. Kazi sipokupa pesa, tunasoma ili tupate maarifa, pesa tuipate kwa urahisi.
Kwa tunapohangaika, yani kuna majitu yajasoma lakini yamekaa kwenye eneo la pesa. Hata yani hivi wenye pesa ni wasomi? Asilimia kubwa wasomi wenye pesa ni wachache kweli. Pesa ni kanuni na kukaa kwenye channel ya pesa. Unaweza ukasoma, una digrii zako tatu, umekaa, ulichosomea hakina fursa ya pesa. Utaajiriwa na ambaye hajasoma kuuza mchicha. Utaajiriwa kuuza vitumbua ili upate pesa. Ila umesoma. Anayekuajiri hajasoma, ila kapatia mtu ambaye hajajipanga, kwa hiyo amempanga. Tunapopambana na maisha ni lazima tujue kanuni. Ziko kanuni za kiroho na kanuni za kimaisha, usizigonganishe. Ili ufanikiwe kwenye maisha, lazima kila eneo ujue kanuni yake na uitii kanuni ile. Vinginevyo wewe sio wewe, na mwenyewe atakupanga. Na hatuhitaji kupangwa, tunahitaji kujipanga.